Naitwa Gratian Mukoba, Rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Swali uliouliza ni zuri, inahusiana na mgogoro ambao baraza la Chama cha Walimu Tanzania liliutangaza tarehe 30 mpaka 31 mwezi Januari tukiwa kwenye mkutano Morogoro. Ni kwamba baada ya kutoa matamko yale, serikali imetuita kwenye kikao kimoja tumekifanyia Dodoma, lakini kwa bahati mbaya sana kikao kile hakikuwa na jawabu hata moja kati ya maswali yetu. Kitu serikali ilichoomba ni kwamba tunaomba muda tuende kukutana sisi wenyewe kuangalia hayo mlioleta, hoja mlizozileta. Na sisi tukaambia kwamba kwa kuwa mnaweza kuendelea na mazungumzo mkiwa ndani ya mgogoro, sisi ikifika tarehe 1 kama tutakuwa tunapata majawabu ya kuridhisha, tutatangaza mgogoro wetu, alafu ndani ya mgogoro mle tutakuwa tunaongea. Kama tutapata majibu ndani ya mgogoro, mgogoro hautafika mwisho. Lakini kama tutapata, then mgogoro utakuwa mpaka uzae, mpaka uzae na vitu vingine vikubwa ambavyo huwa vinafuata mgogoro.
Kwa hiyo labda msimamo wenu uko pale pale.
Msimamo wetu ni kwamba serikali yenyewe imekwenda kujipanga. Ituambie walimu 39,000 wa madaraja mapya mwaka huu wanapanda lini? Ituambie wale waliopanda madaraja mwaka jana 85,000 wanarekebishwa mshahara lini? Ituambie wale wakirekebishwa mshahara kwa sababu madaraja yao ni ya mwanzo mwa mwaka mpaka saa hizi mwaka umepita, areas zao zinalipwaje na zinalipwa lini? Watuambie madeni wale wastaafu wetu ambao wako nyumbani wanasubiri vinua mgongo vyao vinapatikana lini? Hasa ndio maswali ambayo hoja tulizokuwa nazo, na kama hatutapata majawabu ina maana tutaingia kwenye mgogoro. Lakini mgogoro haumaanishi kwamba hakuna mazungumzo. Tutazungumza ndani ya mgogoro mpaka yatakapokuwa yameshindikana, ndio mgogoro unavyoota mpaa sasa ukaanza kupaa.
Yeah. Kuna hili swala ambalo kuna baadhi ya watu ambao walisomea ualimu wamemaliza wako mtaani, ajira bado. Labda nyinyi mmejaribu kuuliza serikali ni lini watatoa hizo ajira za walimu?
Serikali imesema kwamba itaendelea kuangalia uwezo wa nguvu ya pesa na kuendelea kuajiri walimu, lakini wanaoajiriwa ni wachache kwanza, walimu wa sayansi, alafu wengine wataendelea kupata kadri itakavyokuwa inaona inafaa. Kwa ujumla mimi naweza nikasema kwamba kinachogomba hapa ni pesa za kuwalipa, kwa sababu walitakiwa kuajiriwa tangu mwaka jana, lakini mpaka sasa hajaajiriwa, bado tunasuasua tu. Lakini shule zina upungufu wa walimu kama kawaida, na jinsi walimu wanavyokaa mitaani, wengine huwa wanapotea. Anaweza akaamua kwanza kubrush viatu, akaona kwamba kwa siku anapata hela nyingi sana, akaamua kubaki kwenye kubrush viatu. Kwa hiyo serikali inavyozidi kuchelewa ndio inavyozidi kupoteza walimu ambao huwa hawatoshi, na wengine wanastaafu kila mara, na mimi nakaribia kustaafu. Kwa hiyo ina maana nafasi yangu itatakiwa ijazwe na mtu mpya ambaye hajapatikana, hajaajiriwa saa hizi. Kwa hiyo unalosema ni kwamba bado lina na yenyewe bado lina maswali maswali.